Habari ya sasa?
Salama.
Ah, kwema.
Kwema, mbona na wasiwasi?
Ah, hapana, sina wasiwasi.
Haya, karibu.
Bosi nimemkuta?
Katoka. Kuna tatizo?
Ah, hapana tatizo. Ila nilikuwa na mazungumzo naye kidogo.
Ah, okay, haina shida.
Eh.
Na bahati wewe na mangu wewe.
Vipi kijana? Jana habari yako?
Ah, safi, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi, mambo.
Safi. Karibu.
Haya, asante.
Ungefikia hapo ndani kidogo?
Ah, panatosha hapa hapa.
Ah.
Panatosha.
Ah, yote habari kijana.
Ah, sawa. Bosi wangu mimi nimekuja hapa. Nilikuwa na shida.
Ndio.
Ah, natafuta kazi. Ah, mwana toka amefariki mamangu.
Ndio.
Sina chochote kabisa. Na mimi ndio nilikuwa nikimtegemea mamangu.
Kweli.
Ah, kwa sasa inabidi na mimi kidogo nijitume, nijitahidi, nitafute kazi ili nipate pesa ya kula. Maana sina chochote kabisa bosi wangu. Naomba nisaidie kwa hiyo.
Okay. Sasa kazi bwana unaweza mkapata, lakini nyinyi vijana bwana sometimes mnakuwa mna matatizo yenu. Unajua unaweza ukaja kama hivyo leo vizuri, ukawa unataka kazi, lakini ukija ukipewa kazi alafu mnakuja mnabadilika. Sasa hili ndio linakuwa tatizo sana kwa upande wenu.
Ah, mimi kwa upande wangu mimi sina tatizo. Na mimi nimfanyia kazi bora kabisa. Kwa hiyo nitakufanyia kazi yako mwenyewe utafurahi na utapenda.
Basi fanya hivi. Leo. Kesho kama saa 2:30 mpaka saa 2 nisubiri pale round ya kibi, round about ile pale ya Ndagaa.
Ah, sawa.
Sawa? Kwa hiyo wewe saa 2, saa 2:30 wewe kushafika pale, kwa sababu nataka zende nikakuoneshe, nikitoka hapo mimi ni zangu kazini, sawa? Kwa hiyo mimi nitaenda kukuonesha hiyo kazi, alafu tutapanga huko, tutakubaliana. Basi tutakufanyia hivyo bwana, kwa sababu ndo kama ulivyosema kwamba hali ni ngumu, na kweli najua mzee wako alikuwa kweli mama yetu yule, lakini ndo Mungu kampenda zaidi. Basi kwa hilo nakwambia usijali.
Sawa.
Kwa hiyo wewe kesho saa 2:30 tukutane pale basi. Mimi mwenyewe kidogo nimechoka tena naingia ndani kidogo.
Basi nashukuru sana.
Haya, kwa hiyo karibu sana kijana.
Asante sana. Haya.
Basi hata maji ya kunywa bwana hujapewa basi au?
Ah, hamna, siku nyingine bosi wangu.
Eh? Eh bwana. Haya, karibu.
Haya.
Haya, asante. Kama nilivyokuambia, kutoka kule tulipotoka mpaka ukifika hapa unaona ule mchikichi ule?
Ule pale.
Ehe. Ule pale ndo tunasema pale ndo mwisho wa hili shamba.
Ah, sawa sawa.
Sawa? Ukitoka pale ndo utaipiga ile mpaka kule mwisho nilipokuonesha kule, unakutana na area ile.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo ndo unarudi hivi kuja hapa. Sasa mimi kikubwa bwana nilichotaka ili shamba utulie kwa kuliangalia. Sasa kiukweli kwamba mimi napenda kijana awe mwaminifu wa kufanya kazi zangu.
Ndio.
Ushanielewa eh? Na hapa nyuma palikuwa pana kijana mimi nilimweka, alikuwa anashughulikia ili shamba langu.
Lakini alikuwa si mkweli, alikuwa ni mwizi ambaye paka baadhi ya mazao yangu ananibia.
Sawa.
Sasa kwa vile wewe ni umejitokeza na unahisi kwamba unaweza ukafanya hii kazi, kwa hiyo mimi nasema najitoa kwa moyo wangu kwamba kukukabidhi wewe, sababu hili shamba linanipa manufaa makubwa, elewa. Unaona midimu hiyo na miembe na minazi, unaona?
Na miembe. Sawa sawa.
Kwa hiyo sitaki kijana akawa mwizi, ulinde mali zangu.
Sawa.
Sawa kijana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba uwe mwangalifu kwa hilo. Natumai eneo umeliona.
Nimeshaliona.
Nafikiri kwamba huna jingine au labda kuna jambo gani?
Mimi bosi nashukuru sana. Ila mimi nitafanya kazi kwa uadilifu, maana mimi ni mfanyakazi mzuri sana.
Unajua nyinyi vijana ndio kauli zenu zinakuwa hivyo. Nasema uadilifu wakati pale kazi hamjapewa. Lakini itafika hatua utakuja mara unajisahau. Sasa ndio maana nasisitiza sana katika hili.
Ndio.
Uwe nalo nini? Makini.
Makini.
Kwa sababu hili shamba langu mwenyewe linakuwa linaniingizia kipato. Shamba si dogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huo umakini wako unaosema basi ndo nataka niuone katika utendaji wako wa kazi. Na inawezekana nikajua zaidi nini cha kukuongeza katika utendaji wako wa kazi ulivyofanya vizuri.
Kwa hilo ondoa wasiwasi kabisa.
Basi nakuahidi kwamba acha tupite hii nikuoneshe kwa kutokea hivi basi, alafu turudi kule twenzetu.
Embe kali hii.
Embe makali ujala nini wewe? Unaona unatafuna tafuna membe mabichi. Sio sana bwana ukaja kwa mwa. Samahani baby kwa kuchelewa bwana.
Sijali.
Basi mambo vipi? Shwari. Nishu.
Salama.
Samahani dada.
Bila samahani.
Bosi mkubwa nimemkuta?
Hayupo. Katoka. Vipi, kuna tatizo?
Atakuwa ameenda wapi?
Yupo kwenye shughuli zake.
Nilikuwa nimekuja kuchukua pesa maana kazi nimemaliza.
Basi ndio hivyo, unaweza kaja baadaye.
Bi.
Karibu.
Utakiona kuna kitendo utaenda kukiona kaomba hivi alivyoulizwa kwenda wapi akashindwa.
Asante. Kwa hiyo. Samahani dada. Haujabakisha hapo ka ndazi nikapata kutafuna tafuna maana tumboni najisikia njaa kweli kweli dadangu.
Hamna ndazi.
Hata kipande dadangu.
Hamna ndazi.